Welcome back if you're a returning subscriber. If you're new here, welcome to the Miratrue family. Na ninaona venye mmerespond vizuri kwa the other video. So now we are continuing part 2 of the story yenye nilikuwa nawapatia ya RHONIX Health. So guys, nilikuanga nimefika wapi? So akaamka na tukaona amerespond vizuri. So tukaadmitiwa another 5 days. After tumeadmitiwa na tukatoka. And the baby was okay. So after tumetoka na walikuwa wanasema ako na infection ya tumbo. Then every time tukimpeleka hosi, joto ilikuwa inafika, ilikuwa inachezea 40. So tukaambiangwa sasa amekuwa sawa na tuka dischargiwa tukaenda home. So si tukakaa, mtoi akakuwa ko sawa, but kukaanza kukua kuna delay. Mtoi sasa hata meno hazitokei, cause unajua ukidungwa hizo masindano alikuwa anadungwa mingi sana. So zilikuwa zina, alafu antibiotics wakati mtoi anatoka meno akidungwa hizo nini, either unapatanga mtoto anamea meno zenye zimepenyuka penyuka hivyo, vitu kama hizo. So yeye hazikupenyuka but kukakuwa na delay. And then still mtoto alikuwa anasimama vizuri. RHONIX alianza kusimama, yani akiwa unaona venye shingo iko stable na miguu iko stable, akiwa 4 months miguu zikaanza, unamsimamisha anafanya hivi. So hata venye alikuwa anajaribu kutembea tembea na vitu, ikakuwa sasa hata hatembei, cause alikuwa anadungwa huku sana. Okay? So si tukatokanga, and guys, let me tell you, hiyo ugonjwa yenye that convulsion ilini cost kupata tachycardia. In case you don't know tachycardia, tachycardia ni ugonjwa yenye unapata the heart ina beat abnormally. So initially heart inafaa ibitie 72. So unapata yangu imeanza kuchezea 140, 130, 110. Because I remember after tumetoka hosi, hata nikidoze, nilikuwa na doze naamka nastuka namuangalia. You see, nastuka namuangalia. So there was this time ikahappeningi nikiwa supermarket, nikienda kununua food, nika feeling kizunguzungu, then nika feel, unaona venye unaweza feel kitu kwa nini? Kwa heart, nikasikia ni kama kitu imeenda hivyo, heart ime move, then nikaanza kupiga mbio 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 mbio, then nikaanza kufeel dizzy. Nikaa Mungu Peter, I think alinoticingi siko sawa nikiwa kwa gari, akatumanga bro yake, tulikuwa hapo Quickmart, akatumanga bro yake akuje aniangalie. So bro yake alifika immediately nikitaka kuanguka, akanirudisha kwa gari na sasa akaendelea na kuchukua hizo food. So after amechukua hizo food, tukaendanga hosi kwa hapo, nikafanyiwa, is it ECG? Hii yenye unaekangwa vitu huku, unaekwa mawaya huku, then vitu hivi kwa mkono na kwa mguu. So nikafanyiwa hiyo test na ikaonekana niko na tachycardia. To a point nilitumangwa, what is the name of this hospital? Sikumbuki jina ya hiyo hosi, but ni hosi kubwa sana Thika. Inaitwaje? I can't recall. So nilitumwa huko na wao wakaenda kuniitisha picha ya echo. So huko ndio niliambiwa na daktari, akaniuliza at any point kuna time umefurahia sana ama ukashtuka ama, so nikaulizwa maswali. Na so nikaambiwa maybe from that incident ya RHONIX ndio nilipata hiyo tachycardia hadi saizi. Hadi saizi nikiweza stuka kidogo tu roho inaanzanga kupiga, ama maybe nikiwa nimekaa hivyo unapata pulse rate zinapanda. So tukarudingi home, tukakaa like 3 weeks, 3-4 weeks. Mtoi tena, imagine nikaa God. Hiyo usiku nikasemanga acha leo nishikishe na kina Peter. So najua mnaweza jiuliza, mbona nashindanga nikitaja bro ya Peter, bro ya Peter.
Huyo bro yake tunakuanga very close na wanakuanga hivi sana na Peter. And so alikuwa nakaa home tangu nikiwa na ball, cause unaona walikuwa wanasaidiana na Peter times zenye si niliwaambia hiyo ball ya RHONIX venye ilikuwa inatukimbiza usiku hivyo. So alikuwa na keep Peter company, and then kuna vitu tulikuwa tunashughulikia, yeye ni script writer. So kuna scripts walikuanga wanaandika, wana nini movies, so alikuanga anakaa home kwetu. So there was this time nikafeelingi, ai, acha leo nishikishe, cause sikuwa nanyonyesha RHONIX, alikuwa anakunywa nani. So nikasemanga acha leo nishikishe, nikafeel sitaki kulala. So tukakaa hapo tukiwa watatu, but na feel niliwaambia mi nikiweza feel kustuka najuanga kuna kitu mbaya inataka kufanyika. So hivyo ndio nilifeelingi, and then nikienda kwa bed nakosa usingizi. So mtoi akalalanga na nikampelekanga kwa bed. So tukiwa tumekula jaba, nikaambianga Peter hapana. Kulikuwa na aka kakitu, unaona aka kanitangwaje ni baby basi net ama mtaniambia, acha nitawawekea picha. Aka ka kitu kanakaanga kanet kakulalisha mtoi. So nikakaleta sitting, kulikuwa na kanini kana kakameza but nika comfortable, nilikuwa namwekelea hapo. Nikamwendea bedroom, nikakuja nikamlalisha hapo sitting. Peter wakaanza kucheka, wakaanza kuniambia, we jaba yako imeshika. So dakika tu kama hiyo, hata hatukumaliza like 5 minutes, mtoi akastuka mara moja, akashout kama kawaida, akaanza kuconverse. So sasa hapo I'm used to that. Nikaambia Peter, babe, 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 maji, maji warm, kitambaa. Tukaanza kumrinse. So tukaona atulii, sio ndio hosi iko karibu, tukaenda. Sasa hapo ni around saa 7, saa 6 za usiku. So tukaenda, tukaingia kwa gari mbio, tukaenda hiyo public. Kufika, soja anatuambia madaktari wamelala, ongojeni wafanye nini, waamke. Nimewaita. Guys, do you know we stayed there for like 40 minutes? Hakuna daktari anakuja kushughulikia mtoi. Mtoi bado ana converse, ako stiff hivi. Na ujue ikiweza kaa for long, nimewambia, tuliambiangwa damu inaweza mix na brain, na mtoi akiamka hapo akuwe hayuko the same again. So haya, nauliza soja, soja, si unionyeshe basi kwenye wamelala niende niwaamshe. He, hata ako na haraka, ongojea wataamka. So hapo sasa ni kuanza kushughulika ni hosi gani mzuri iko around. Juu Komarock hatuwezi enda, ni far. Mungu akasaidia cause tulikuwa tumebeba maji na thermos, na unajua tulikuwa tunaweka maji ready kwa thermos ya kumtengenezea nan. So tukaibebanga na kabucket na maji. Peter akaenda kama amemshika. Peter jua, hadriving usiku, cause macho yake moja iligongangwa na msee alimgonga, so akiweza chomwa na light anaweza wapeleka kwa mtaro. So ni mimi nilikuwa na drive na yeye. Sasa Peter wamekaa nyuma na bro yake wanasaidiana kurinse mtoi. So tukapigianga beshte yetu alikuwa na kaa Kiambu simu, tukamuuliza ni hosi gani unajua mzuri, tunaweza peleka mtoi ako hivi na hivi na hivi. Mungu akasaidia akakuwa ametulia. Then mtoi akiweza toka kuconverse hivyo atulie, ni kulala analalanga, unaona? So akalala, but bado joto iko juu. So tukaambililiwa, tulikuwa tumeambiwa options mbili, Gertrude ama St Mary's. So hatujui St Mary's iko wapi, hatujui Gertrude iko wapi. So tukaeka kwa map sisi hao kutoka sasa Ruiru mpaka Kiambu. Nilikuwa napeleka hiyo gari speed ingine hadi Peter ananiambia, babe, mtoi ametulia, hebu enda polepole ama hata tukose kufika sisi wote. Mi naweza sikiza.
Gari ilikuwa inachezea 110. Tukaenda tukafika, wakaenda wakamwangalia, wakaona ako na infection ya damu na no, yes, ilikuwa infection ya throat, but sasa imeenda hadi kwa damu. Na do you know why ako na infection ya throat? Tukitoka ile public, mnakumbuka after tumeadmitiwe hii time alikaa for long akiwa ameconverse, si kuna hawa pediatrician sijui wanakujanga kuambia kuelezea watu venye unafaa upe mtoto food. So wakaniambianga ati huyo mtoi nikuwe nampatia nini? Yogurt ya vanilla. Sijui hiyo inasaidianga wao na infections, something like that, walisema kitu kaa hiyo. So sisi after tumetoka hosini kupea mtoto nini? Yogurt. Alafu sasa mtoi anabambika. Kumbe mtoi hafai kupatiwa vitu sugary. RHONIX ni wale watoto hawawezi kula ice cream, hafai kukula vitu ziko na sukari mingi, hafai kukunywa juice. So hata juice tukimpatia ni once once, na unapata ni Lucozade. Ukimpatia any sugary things anapatanga nini? Ngae, tonsils. So RHONIX tukaambiangwa sasa after tumeenda hii St. Mary's, tukaambiwa mwili yake ni reluctant na joto. Okay? Na tukaambiwa anytime ako na joto, hiyo ndio ina trigger convulsion. So tukaambiwa vitu za sukari na au madaktari wakatuuliza nani aliwaambia mpatie mtoto anatoshana hivi hata hajafikisha 1 year mumpatie yogurt. Mimi nikawaelezeanga. So wakamshughulikianga, tukaadmitiwa tena, tukaambiwa tutaadmitiwa for 5 days cause hiyo infection iko juu, iko hadi kwa damu. Na RHONIX ako na hii tabia hakunywangi dawa. RHONIX hata saizi utampea dawa, atakaa nayo kwa mdomo, ikue maji, ikue nini, so mpaka aiteme. So RHONIX anakuanga hivyo. Na because I knew hata kunywa hata dawa tukienda home, that is why tuli opt afadhali dawa zipitishiwe kwa mishipa ziwaka haraka. So tukaadmit yangu huko a whole week, but wakatuambia hii dawa tumempatia in case convulsion ikiweza rudi in the course of hii time mmeadmitiwa, tutawatuma EEG. EEG ni ile picha ya kichwa, unaona hiyo. So luckily, ama sijui nitasema thank God, mtoi haku converse tena. Sasa tukakuwa sasa tunajua vitu zenye hatufai kumpatia nini, vitu kama hizo. Okay? So tukadischarge yangwa na tukaenda home na mtoi akakuwa sawa. But mimi nika feeling yeye hii kitu si normal. After mwezi ikiisha tu hivyo lazima turudi hosi mtoto aadmitiwe. So kuna kuanga na Christianity church and there is also traditions. Mi nikaopt kwenda na Ukikuyu. Nikaita wazee wa Ukikuyu nikawaambia hapana, hii imekuwa too much. So mtu huyu akaombewa na kutoka hiyo siku RHONIX hajai converse. But tunakuanga very careful, na that is why niliwaambia the other episode, zoea kulala na mtoto wako. Hizi mambo zimekuja za wazungu, sijui ununue kitanda ya mtoto unaweka mtoto kando, nyinyi mnakumbana huku, ama unaweka mtoto kwa room nyingine, ama unamwacha alale na maid. Stop. So saizi, like there was a time mtoi aliamka juzi juzi tu, akaamka nika notice, ai, huyu si RHONIX, si venye anakuanga kucheza kufanya nini. So all of a sudden mimi nikionanga hivyo naguzanga kitu ya kwanza joto. So nikamguzanga joto na nikaambianga Peter, babe, huyu mtoto hana joto. Peter anamguza anasema ai, mimi sisikika ako nayo. Alafu RHONIX juu ya venye alikuwa amezoea kudungwa masindano hosi, anaogopanga. Unaona hata aka ka thermometer ka kupima, anaogopanga, anaonanga ni kama ni sindano mnamdunga. So atakangi kupimwa. So tukijaribu kumpima, Peter akaniambianga aje, endea Ako ka thermometer tumpime joto tuone iko aje. We, dakika kaa hiyo mtoto alianza kushake. 'Cause ujue inakuanga the alternative. Anytime hata mtu mkubwa uko na fevers, fevers ziko juu, una shakingi kama mtu anasikia baridi. RHONIX hadi anatokeanga hizo vitu kama za, unaona ukisikia baridi uto tu vitu tu, mtu anatokeanga tu goosebumps uto. So akaanza kutokea hizo na akaanza kushake. So tulimpeleka hosi mbio 'cause tulijua sasa hiyo ndio inakuanga alarm ya kwanza ndio ya converse. But thank God siku hizi joto hata inafika hata 38 na haconverse. But we prayed. Tulifanya ceremony ya Ukikuyu nini nini and ikakuwa iko sawa na bado kuombea mtoto. So another thing, hizi nitazichanganya mbili. The reason why nimewaambia mambo ya kuachia maid mtoto. So there was this time niliandika mtu wa kazi. We call them nowadays house managers. So nikaandikanga msee kazi, then mi nilikuwa nimezoea kuuliza msee, naulizanga msee uko na mtoi? 'Cause ujue ukiweza andika msee ajui pain ya mtoi, au ndio wanakuteseanga mtoto. So nikatafutiwa na this lady alikuanga our friend and ni alikuwa anatutengeneza nywele, akatutafutia mama ako na watoto wangapi? Wanne, na alikuwa Mmeru. So ikakuanga si sasa kutoka Peter agonjeke tulihama far from mom. Sasa mom kuna kwenye anakaa na sisi tunakaa yani mbali. So nikaandikanga msichana, na nimeandika msichana juu ya kusaidiwa kazi za nyumba, but si eti msichana wa kazi ati namwachia mtoto peke yake nikienda show. Kama ni kuenda show na wachukua na mtoto, naenda na waacha kwa mam, nitawakujia nikikuja. That is what I used to do. So this lady, ama rather this woman, ikakuwa sasa nimemwandika kazi, na wakaanza kusikizana na RHONIX. So I used to do this. Mimi sipendi kupikiwa food na mtu wa kazi. Na si eti juu ya nini ama nini, Peter food imepikwa na mtu mwingine hakulangi. So lazima nipike. So yeye alikuwa tu anafanya kazi za nyumba, mimi nafanya nini? Napika. And mimi hata I think kuna video nishaiwaambia, mimi hata saizi nikupikie food lazima utaongeza chumvi. 'Cause mi mwenyewe niko na ulcers, niko na H. pylori, so nikikula kitu iko na chumvi mob ina trigger heartburn, vitu mingi. So mi food yangu labda uongeze chumvi. And then ujue the same same food I'm cooking ndizo RHONIX anakula. So siwezi weka chumvi mingi. So I used to do this. Juu RHONIX amejua sasa matiti sana, 'cause hata nilimwachisha kunyonya juzi akiwa 2 years. 'Cause babake alisema, oh, sijui mimi nilinyonya 4 years, nyonyesha mtoto 2 years. Alikuwa amejua matiti ile design, sasa hata food hataki. So I used to, nikipika food najificha bedroom tukiwa na Peter. So huyu mama wa kazi nampatia food ya mtoi, anafanya nini? Anampea. 'Cause akiona stranger alikuwa na cooperate, mahali hakuna matiti alikuwa sorry, alikuwa na cooperate. So na that was the nini usual thing. Mimi najificha bedroom, anampea food, ananiambia amekula kula, amebakisha hizi, then nachukua mtoi. So there was this time tulikuwa tunaenda na huyo msichana nilikuwa nimeitiwa job fulani ya kuadvertisia msee biz yake. So Peter that time kazini yangu ndio alikuwa home. So Peter akaniambia niachie mtoi, nyi muende pelekwa na, sitamtaja jina, pelekwa na huyo. So sisi that morning nikaamka nikajitayarisha. Nikaambia Peter, babe acha nikuachie juu that night RHONIX alikuwa amelala hakukula. So asubuhi wakati RHONIX aliamka, nikaambia Peter ndio asishinde akiwasumbua, Ama mshinde mkisumbuana, acha ni tuache amepewa food na msichana. So nikijitayarisha, nikioga, nikivaa nguo, nikampatiana sitting food yenye nilikuwa nimepika, yenye nilikuwa nimeweka kando ya mtoi, nikaambia huyu msichana, fanya aje we mpe food. Ukimaliza niambie nitoke ndio twende. So after wamekaakaa akaniita akaniambia amemaliza kukula, ameshiba, ni kama ameshiba. So nikauliza, oh, amezimaliza? Hapana, amebakisha. So I remember I was sitting, so hii nyumba iko two chairs, two seaters, but ziko different. Then there is this, then there is another two seater here and a recliner. So I remember nilikuwa nimekaa kwa ile kiti yenye iko karibu tu na mlango ya kutoka na huko bedroom. So nikaambia huyo mama, leta hizo food nikule, cause hata zikibakia zitaharibika. Na mimi nikaendelea na shughuli zangu kwa simu. Haya, naona msichana amesimama hivi, haleti. Nikamwambia si ni wewe nimeambia nipatilishie hizo food nizikule, cause zilikuwa tamu. Juu hata zikibaki zitapotea. So wakati nilimrudilia mara ya pili, alizichukua na alikuwa anataka kuzimwaga kwa takataka. So nikaona ana act suspicious, nikaenda nikazivuta. Kwenda kuuma chakula, ai, chakula ni kama imewekwa chumvi kuota, inachukuliwa chumvi inawekwa hivi. Na ilikuwa kwa kabakuli kale kadogo, unaelewa, alafu umewekea mtoi ni mdogo, so umemwekea vijiko kama mbili. So si food mingi, so ni kama chumvi. Ai, nikasikia hapana, ama ni mimi niko zangu. Nikaenda nikapata Peter, nikamwambia bonje hizi food. Peter na yeye ndio anakulanga food akiongeza chumvi, alishindwa kukula. So nikamwambia babe, ni mimi nasikia zangu ama hizi food zimeongezwa chumvi. Ah, nilisikia nimejam. Nilienda nikafunga mlango nikaambia huo msichana, unajua nini wewe? Leo unalala mochari, mimi nalala ndani. Sasa mi nakuanga na hii habit ya nikijam naanzanga kulia. So nilikuwa nalia nikimuuliza, mbona uwekee mtoi, uongeze mtoi food kwa chumvi kwa food ya mtoi? And then ako like, nisamehe, sitakuwa namuongezea. So all this time amekuwa akiongezea mtoto. From that day nilisemanga sitawahi andika msichana. Hata saizi afadhali niite wale wanakujanga daily wanaenda. I can't. So pia nyinyi, if you're a parent, usikuwe una trust sana msichana na mtoto wako. Okay? Na mnakuwa observant na mtoto. Cause unaona mimi kama sijui RHONIX, isipokuwa najuanga RHONIX venye ana behavingi, singekuwa hata najua akitaka kuconverse. Na conversion inaweza ua mtu. If at all unaweza kosa kuiona on time, mtu anaweza enda. Okay? So kuwageni tu makini na watoto wenu na mnawaombea. Lala na mtoto hata afadhali umrelease kutoka kwa kitanda akiwa amefika 5 years. Na mimi hata huyo RHONIX akiweza fika hiyo 5 years, namwekea kitanda hapo kwa bedroom yetu nimuone hapo. Anyway, that was the story. Nawapenda. Subscribe, share, like, comment na mniambie mnataka niwafanyie ni story gani next. Okay? So road to 100K, share to people, later bring more people. Okay? Na msubscribe. Na mkuwe mna comment, tuna engage kwa comment section. So nawapenda. Adios muchachos. Peace.